Hasa? George, ili swala la career progression solution inaweza ikawa ni gani hasa, inaweza ikatatuliwa vipi?
Hiyo ni kazi ya TSC. Kama sisi walikuja nayo hii inaitwa tuko na wale walimu tukiajiriwa tunaingia C2. After 3 years tunaenda C3. Sasa C3 lazima uende kwa interview so that you get a promotion. Na walimu wengi sana wamekwama hapo kwa C3. Na sisi tunasema hizi ngazi zimekuwa mingi, we are going to advocate for some job groups zitolewe, zingine zikuwe automatic, so that hao walimu tukue ma principals tukiwa young, sio tukiwa 58 years. Ni mbaya sana. So nao ni kazi ya TSC ikuje na career progression for JSS teachers, waache kulalia masikio.
Wache kulalia masikio. Yes. Paul Rangala.
Shukran sana. Nadhani kuna mali ningependa kuongezea kidogo kwa swala fulani ambalo mwenzangu hapa Mambo ametaja. Umemuuliza kuhusu swala la retooling. Retooling sio tu kwa walimu, kwa walimu peke yake. Nadhani kwa sekta zote, mfanyikazi yoyote, kuna mambo ambayo yanajitokeza mapya. Tunaita capacity building.
Capacity building, yeah.
Kuna jambo la muhimu sana ambalo ningependa kusisitiza kwa sababu retooling ambayo inafanywa na serikali, nitakubaliana naye kwamba haina impact kubwa vile. Kwa nini? Wacha nipeane mfano na vile tunavyoifanya katika All Saints Embu. All Saints Embu, retooling ama capacity building tunaifanya kila mwezi. Kwa sababu All Saints ilianza kama na system ya 844 form 1 to form 4. Alafu mwaka huu 2025 wakaingiza CBC na CBE grade 7, 8 na 9.
Na 9.
Kwa hivyo walimu ambao wamekuwa pale All Saints Embu, unaona wamekuwa na ule umaarufu katika system ya 844. Lakini saa hizi kuna mfumo mpya CBE. Kwa hivyo CBE ikiingia, hao walimu lazima wajue ni vipi ambavyo wanaweza fanya nini, teaching methodology. Hizo pedagogies of teaching lazima mwalimu awe anajifamiliarize nazo kila wakati, na haiwezi kuwa mara moja kwa mwaka ama mara moja kwa muhula, kwa sababu methods zinaingia kila siku, skills za kufunza zinaingia kila siku. Alafu wanafunzi pia wako diversified. Ile diversity ya mwanafunzi, mwalimu akizoea kila wakati, unapata experience yake ya kudeliver CBE inakuwa sawa. Vile tunavyoifanya pale All Saints Embu, unapata kwamba yale shule majirani pale Embu mara nyingi pia wanakuja kwetu kufanya nini? Kutuuliza, mko nayo siku gani tena? Wakati fulani wanakuja, it's always on a weekend. Kwa hivyo weekend ikifika wanakuja, alafu tunasoma pamoja, tunaleta expert kutoka nje, sisi wenyewe pale ndani pia tunajiimarisha ili tuweze kuhakikisha kwamba kile tunachopatia hawa wanafunzi ni kitu ambacho kina uzito.
Kina uzito.
Kina uzito. Na hilo ndio ombi langu kwamba hata wale walimu ambao wako pale JSS za serikali wahakikishe kwamba ni kitu ambacho ni kawaida. Umeongea kuhusu career progression. Nadhani career progression inakuja na experience na longevity kwa kazi. Na ile nikiwa nafanya kazi fulani na nimeketi tu pale, nadhani kama huyu ndio mdosi wangu, hata niona kama kuna kitu cha maana ambacho naongeza pale kwenye nini? Kwenye kazi, si ndio?
Kwenye ile kazi.
Kwa hivyo iwapo sina value ambayo naiongeza kila siku, utapata kwamba yule ambaye anani supervise ataona hapana, huyu bado ako pale pale, ako redundant. Kwa hivyo walimu wa JSS vile anavyosema, redundancy ni kwamba you're not adding value. And if you're not adding value, then progression becomes a problem. So how do we add value? By building capacity.
Capacity.
And CBE, in my opinion as an expert, ni kwamba it is a pioneer program. Na hii pioneer itafika tu wakati ule hii cohort ya 2025. Mmoja bado ni pioneers mpaka wamalize system yote.
2027.
Unaona? Watoke senior school wakiwa grade 12, wamalize hiyo waende tertiary, hiyo miaka 3. Ndio sasa tutasema kwamba CBE imefaulu kwa sababu wale wanafuata Wanapata kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kinafanyika. Ukiangalia wale grade 9 ambao tunatarajia matokeo yao wakati huu, these kids have gone through challenges. Kidogo kidogo kuna rationalization. Kidogo kidogo kuna kitu kimebadilishwa. Wale wanafanya grade 9 wanasikia kile walisoma grade 7, kuna mambo fulani yameongezwa ama yameondolewa. Kwa hivyo kumekuwa na ati ati. Na hiyo ati ati ndio maana retooling ni muhimu ili huyu mwalimu ambaye ndio curriculum implementer aweze kuwa na umaarufu zaidi kujua kwamba lazima nifunze hivi, huyu mwanafunzi ni tofauti na huyu, hizo different abilities, zile values ambazo nafaa kuinstill ni hizi, hizo values na ziinstill vipi, hivi na hivi na hivi. That is the importance of retooling. Na hiyo retooling builds capacity, na hiyo capacity inaleta nini? Career progression.
Career progression.
Na utapata CBE inakuwa inafaulu kabisa hadi mwishowe.
Na pia ningeuliza hili swali, Rangala, ni njia zipi ambazo serikali inaweza